3.3 Mbeya.
Bwakila,
Baba,
wewe kwa nini mjomba wako akikupigia simu unamuongelesha maneno machafu machafu?
mjomba, mjomba gani?
Hakuna mtu anayekupigia simu afu unamjibu shoti gani?
Yupi anayenipigia simu? Au yule anayenipigia na mlevi mlevi?
Huyo huyo mjomba wako huyo na mamako, baba moja mama moja, ila alikuacha ukiwa mdogo. Sasa kupiga umheshimu, ache maneno ya karakara
Ndugu yake na mama yule.
ya na mamako baba moja mama moja.
Sasa mbona mjomba yenyewe kichwani kama hamna kitu?
Ah, kusikia sasa maneno gani unaongea?
Nimekusikia Bwakila. Kwa hiyo mimi kichwani hamna kitu.
Ah, sio hivyo. Shikamoo mjomba.
Weza na mimi na wajomba zangu pumbavu.
Morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine, and you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Dad?
Hivi Bwakila,
Yes, Daddy.
nimekusa ucheze akili zangu, nimekusa usome uje kuongea na hizo Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Ruguru, au si ndio?
3.7
Halo.
Mkude, nitakupigia, niko chooni.
Ah, we mimi nikitoka hapa napoelekea network uji kunipata bwana.
Sasa kama ndio hivyo utakesha, kwa sababu mimi nikiwa chooni ndo napata mawazo, akili, maendeleo yote nayapata huko.
Ukiwa chooni unawapata nini?
Yaani maendeleo yangu unayoyaona, mawazo nayapata huko.
Au akili zako hazipo kichwani wewe zipo nani? Basi ukitoka nipigie tuongee vizuri.
Dodoma, Dodoma,
Mkude Simba,
Longa imwana gwegwe mwana kila bantu isimu chino cha maana cha ulonga mdu kolongalonga mambo ga kijingajinga alonga
nisikilize sasa.
longa nokulika choni.
Nataka kununua shamba huko Morogoro kama ekari 30.
Ehe, yani katika kitu ulicho confirm hivi kuconfirm kwa nini? Maana kila siku nakusikia wewe.
Safiri, ukifika muda wa kwenda shule, we macho yanauma. Kwa nini?
Mimi sielewi, kila nikiamka asubuhi macho yanaamka yanauma ya matongotongo, sioni vizuri.
Sasa taarifa zako ninazo.
Kwamba nauma macho yanauma sana au
Wewe ikifika jioni unaendaga hapo jirani kwa mafundi geti wanaochomelea hao, unakodolea macho ili macho yaume makusudi, si ndio?
wewe kakwambia nani?
Taarifa zako nishazipata.
Afu masuala ya kufuatiliana mimi sitaki, kila mtu ana mbinu zake.
Zanzibar,
Mkude,
Ona
hivi yule ndugu yako mganga yule anatibu yupo?
ndugu yangu gani huyo?
Yule ambaye ulinipeleka kipindi kile.
Ah, mwe yule mwenzie mbona kilinge kauza, kuna kazi sasa hivi.
Kisa nini sasa?
Hali ngumu, maisha magumu tu. Afu mbona majini yule amemkimbia miamia kwa kaka yake, ana majini sasa hivi.
Yamemkimbia.
Sasa majini anataka upumbavu, yaani uamke uyalishe mlenda mchana mkembe ugali wa muhogo na matembele yasiamie kwa kaka mtu nini?
Kwa hiyo sasa hivi atibu tena.
Unamtibu nani? Majini yenyewe anajua hali ngumu, yanadili na watu wenye pesa zao.
EFM Tanga.
Baba,
Hawa, wewe kila siku kuamkia huwezi wewe. Au ni kuamkia mimi?
shikamoo.
Baba. Eh?
Shule natakiwa hela ya michezo.
Mira michezo. Kivipi?
Michezo ya mwisho wa mwezi si tunalipia?
Yaani kucheza unalipia?
Kipindi cha michezo
Nyumbani wewe uchezaji?
nacheza.
Unamlipaga nani hela michezo?
Tumlipie mtu.
Haya, achana michezo ya shule uchezaji nyumbani, sawa?
Niliza nimeona nalia, binadamu ananiliza, binadamu wabaya, binadamu wabaya, Binadamu wabaya mama, binadamu wabaya.
Kaza
Lugulu kwa ubishi basi, unataka ubiishe hapo. Wewe unaona kama fali over tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa.
3 EFM Mwanza.
Bwakila, katika familia yenu wewe ni mtoto wa ngapi?
My name. Mtoto? Kwenye familia yetu sasa sisi kuna mtoto.
Wewe mtoto wa ngapi?
Wote wakubwa, hakuna mtoto, ndio maana nakushangaa.
Wewe una akili kweli?
Wewe ndio nikuulize. Uliza kwenye familia yenu, wewe mkubwa wangapi?
Msili wangu.
Ukiona hivyo kuna jambo hapo.
Wewe ndio msili wangu, lazima nikufagilie.
Sema bwana, acha kujizungusha zungusha.
Na shida na watu bana, msijizungushe.
Baki kivipi?
Ngopeshe.
Mimi saizi sina hela. Nakusaidia peleke kwenye makampuni yanayokopesha ya kukopesha.
We, hii, na ukome.
Wa kwanza alikuwa nani?
Sinyani.
Asa wewe kwa nini uniandike mimi?
Ina maana mjomba unasema kweli. Miaka yote sura yako hujui umefanana na nani?
Nini?
Ah, ugomvi sitaki, kuna kioo hapo jiangalia alafu unipige.
Ude Simba.
We, umri unazidi kwenda. Fanya mpango huo. Sio mkone Simba. Una 26 sasa hivi, miaka inazidi huku katika. Fanya bwana uoe.
Mikuoa bado bado bwana.
Kwa bado. Wewe una 26 years kwa bana we. Fanya uoe bwana.
Wakati haujafika, wakati ukifika nitaoa.
Basi nikutafutie mtu akuoe.
Nini wewe?
Uolewe, nikutafutie mtu uolewe.
Mkude hizo dharau sasa. Kwa hiyo mimi natakiwa kuolewa.
Sio unatakiwa kuolewa, unatakiwa uoe. Ila kwa kuwa wewe umri wa kuoa bado, inawezekana labda umri wa kuolewa ushafika. Ufanye mpango uolewe stadi.
Ona Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, huyu Mungu wa ajabu, ona Mungu wa ajabu.
Mkude. Nini sasa? Mungu amefanya nini? Lo. Mkude. Nini tatizo?
Siku ile ulionipa namba unakumbuka?
Yes, nakumbuka.
Si nilikuwa na dada yangu mrefu hivi, mfupi, mweusi kidogo, mweupe mweupe,
Ya, nakumbuka sister.
unamkumbuka?
Yes.
Ah, amefariki bwana yule.
Ah, umesema kweli Mkude.
Ah, kweli.
Na ndugu yangu Mkude, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sote safari yetu ni moja. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo na tutarudi kwa udongo. Rest in peace my dada. Pole sana Mkude.
Ah, pole bwana, pole. Mungu akujalie usahau.
Ah, unanipa pole tena na mimi?
Mimi bwana nami kwa kuvurugika jamani. Ah, pole bwana.
Unanipa pole tena?
Ndo hivyo Mungu mipango yake.
Ah, poleni basi. Mimi lambi lambi nitatoa 200,000.
200,000.
Yes, nitatoa 200,000.
Unatoa lambi lambi 200,000.
Ya kawaida kusaidiana.
Hivi mimi nikifa kwenye msiba wangu utakuja wewe?
Ah, Mkude we mwanangu, utashindwa kuja kwenye msiba wako kweli?
Lambi lambi utatoa lambi lambi.
Sasa nije kwenye msiba alafu nishindwe kutoa lambi lambi, itaonekana mtu kweli?
Basi tuma 400,000 kabisa.
Ya nini?
Usije kuwa na deni nikifa.